Mwenyekiti, mkutano huu wa Baraza la Wafanyakazi ni njia mojawapo muhimu ya kuleta maelewano na mahusiano mema baina ya wafanyakazi na management ya wizara. Ni kupitia mkutano huu wawakilishi wa wafanyakazi wa wizara huweza kushauriana na uongozi wa wizara hususan juu ya mpango na bajeti, lakini vile vile kujadili kwa pamoja namna ya kuongeza tija katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za sekta ya madini na kusimamia masuala ya kiutumishi na uwajibikaji kwa ujumla. Nichukue fursa hii kuweka msisitizo katika eneo hili. Ndugu zangu wote mlioko hapa nafikiri mnafahamu sekta tunayoisimamia ni kati ya sekta ambazo zina mchango mkubwa sana katika kukuza uchumi wa taifa letu la Tanzania. Sisi tuliomo humu ndani ndo tumeishikilia sekta ya madini. Sisi tuliomo humu ndani ndio taifa linatutegemea kuja na mikakati, sera, ubunifu na mipango mbalimbali ya kusaidia kukuza uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Niwaombe kila mtu kwa nafasi yake, acheni kufikiri ndani ya boksi, fikirini nje ya boksi, mje na vitu tofauti. Mmekuwepo hapa muda mrefu sana, tusiendelee kufikiri vile vile, tuje na vitu tofauti vya kusaidia kuikuza wizara yetu hii. Mwisho wa siku tulete makusudi yaliyotarajiwa. Milango yangu iko wazi, na mimi napenda sana ubunifu. Yaani mtu akija na jambo ambalo la utofauti, mimi nafurahia sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba watumishi wote, tumieni nafasi hii tushauriane kwa pamoja. Inawezekana kuna sehemu huwa tunatoa maelekezo, tunasimamia vitu havitekelezeki, haviko sawa sawa, lakini kwa sababu kasema waziri, watu wanakaa kimya. Mwisho wa siku likianguka linaanguka la kwetu sisi sote humu ndani. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba, tumia nafasi hii vizuri, mje tuonane, tuzungumze kwa pamoja. Sasa najua leo mtakaa mtazungumza kuhusu mipango na bajeti yetu. Tunakwenda kutekeleza bajeti yenye vipaumbele vingi sana. Naomba kila mtu kwa nafasi yake ahakikishe tunakwenda kuitendea haki bajeti hii, hasa katika usimamizi na utekelezaji wa mipango na miradi mbalimbali katika maeneo yetu. Sisi na wenzangu hapa mbele, kazi yetu kubwa ni kuendelea kuwajengea uwezo kama ambavyo mmesema katika hotuba yenu. Ni jambo kubwa na jambo muhimu sana. Lazima tuwe tuna nguvu kazi ambayo inaendana na mazingira ya dunia ya leo. Kwa katika eneo la kuwajengea uwezo, hilo tutahakikisha kwamba tunalisimamia na kulifanya.
Ili kuhakikisha sekta ya madini inakuwa na kuendelea kuwanufaisha Watanzania ikiwa ni pamoja na kukuza mchango wa sekta kwenye pato la taifa, katika mwaka wa fedha 2023/24 Wizara imejiwekea vipaumbele vifuatavyo: kuimarisha ukusanyaji wa maduhuli na kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa, kuendeleza madini muhimu na madini mkakati, kuendeleza na kusogeza huduma za ugani kwa wachimbaji wadogo, kuhamasisha shughuli za uongezaji thamani madini, kuhamasisha uwekezaji na biashara katika sekta ya madini na uanzishwaji wa minada na maonesho ya madini ya vito, na mwisho kuzijengea uwezo taasisi zilizo chini ya Wizara ya Madini ili ziweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa taarifa kuwa kumekuwa na utekelezaji wa kuridhisha na tuseme mzuri wa malengo tuliyojiwekea katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 mpaka Februari 2024, ambapo mafanikio mbalimbali yamefikiwa ikiwa ni pamoja na makusanyo ya maduhuli yaliyokusanywa na kuwasilishwa hazina kwa kipindi cha Julai 2023 mpaka Februari 2024 yameongezeka hadi kufikia bilioni 484.
453.3 ikilinganishwa na shilingi bilioni 453.23 kwa kipindi kama hicho cha mwaka 2022/23. Ongezeko la mchango wa sekta ya madini katika pato la taifa kwa robo ya tatu ya mwaka 2023, yaani Julai hadi Septemba 2023, hadi kufikia asilimia 10.2 ikilinganishwa na asilimia 9.6 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2022. Pia kuongezeka kwa kasi ya ukuaji wa sekta ya madini ambapo katika kipindi cha robo ya tatu Julai hadi Septemba 2023 ukuaji wa sekta ulifikia asilimia 10.2 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 9.6 katika kipindi kama hicho mwaka 2002. Hivyo nitumie nafasi hii kuwapongeza wafanyakazi wa wizara na taasisi zilizo chini yake kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wa wizara kama walivyo watumishi wengine katika utumishi wa umma, tumejipanga kuhakikisha tunafanya kazi zetu kwa weledi, uadilifu, juhudi na maarifa katika kutimiza wajibu wetu ili kuchangia katika kutekeleza malengo ya serikali yenye kusudi la kuleta maendeleo na kuondoa umaskini hapa nchini.